Linasema ni kwa namna gani tumejipanga katika kuyafikia makundi maalum ama ya watu wenye ulemavu. Nadhani hilo lilikuwa swali la kwanza. Sasa kama nilivyosema kwamba tunafuata ile kanuni kwamba huu mchakato lazima uwe shirikishi na jumuishi. Jumuishi kwa maana kwamba hata watu wale wenye mahitaji maalum wanafikiwa. Kila tunakokwenda lazima tunawasiliana na ofisi ya mkoa, ustawi wa jamii, wanatusaidia kubainisha makundi ya kijamii yaliyopo yote katika eneo hilo husika. Watu tumekuja hapo kwenye ofisi ya mkoa hapo, watu wataalamu wa pale wote tumekutana nao, wanatuambia bwana, kuna vyama vya watu wenye ulemavu, kuna vyama vya sijui vya wachimbaji madini, kuna vyama sijui vya wanawake, kuna taasisi sijui kitu fulani. Sasa tunawaambia hebu sasa tuhakikishe kwamba tunawapata wale wawakilishi kutoka katika kila kundi, na wanaandikiwa barua na wanatumiwa hizo barua na wana confirm pengine kushiriki katika. Kwa mfano hata katika ile kongamano ambalo litafanyika kesho, wameandikiwa barua vikundi vyote hivyo, na watu wenye mahitaji maalum hususan walemavu tunawapa kipaumbele kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wamefikiwa, hatubagui mtu wala hajabaguliwa mtu, lakini wamefikiwa kwa utaratibu huo, na miundombinu ipo imeandaliwa. Kwa mfano kaskazini, kwa mfano kule Mwanza na hata hapa itafanyika hivyo. Wanaalikwa mpaka wale watu ambao wana viziwi, na tulitafuta wakalimani wakuja kuwasaidia wao kuzungumza, lakini pia na wao kupata kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba tunajali na tunakumbuka na tunazingatia kwamba kuna makundi yanameo katika jamii. Ndio maana tunaandaa hata mifumo ya miundombinu ya wao kuja kushiriki, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanafika, wanakaa sehemu ambayo iko wanaweza kukaa kama na ulemavu wa miili, lakini wale ambao pia kwa mfano wale viziwi tunawaandalia wale wakalimani kwa ajili ya kuja huko. Kwa hiyo tunafikia makundi yote kadri ambavyo tunaweza, na tupangi kubagua makundi. Kama kundi likiachwa basi labda ni kwa bahati mbaya, lakini napenda kuwaalika wananchi wote, lakini pia nyinyi waandishi wa habari, ili kuweza kuhudhuria kongamano la kesho, kongamano la pili katika mfululizo wa makongamano ya kikanda, na mwenyeji wa kongamano hilo kanda ya kaskazini ni Arusha, na kongamano hilo litafanyika katika ukumbi wa kimataifa AICC, si ndio? Arusha International Conference Center, kuanzia saa 3 asubuhi. Na kama nilivyosema, hili ni tukio la kihistoria. Tuna nafasi, tuna fursa ya sisi kushiriki katika mchakato huu ambao ni nadra kutokea katika nchi, kwa sababu dira inaandikwa baada ya muda mrefu. Kwa hiyo tusaidie kutoa hamasa, lakini pia nanyi muweze kufika ili kupata yale ambayo yanajadiliwa pale, ili pia muendelee kuwafikishia wananchi ili waelewe, lakini pia watambue umuhimu wa ushiriki wao katika maandalizi haya.
Nashukuru kupitia semina hii ambayo tumefundishwa leo. Nategemea kuitumia vizuri kwa kushiriki kikamilifu katika suala zima la kuweza kutoa maoni yangu kuelekea dira ya 2025 2050, na pia kupitia semina hii.
Mimi kama kijana na mwanamke nimepata fursa ya kipekee kabisa katika kuhakikisha kwamba tunatoa maoni yetu katika kutengeneza dira ya taifa ya 2025 2050, kwa sababu huu mchakato unawezesha serikali yetu kuweza kujua kwamba wananchi wanahitaji nini na wananchi pia wanaweza kufanyiwa nini. Unajua, unaweza ukatengeneza mpango kazi ambao utakuwa hauna maana ikiwa haujui wale ambao unaoongoza wanahitaji nini. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kwa vijana, wakazi wa Arusha, wamama, wanawake tumefikiwa.